Sasa bana, twende kwenye story 7 za Ijumaa ya leo.
Sawa.
Meza Kurasa.
Story namba 7 eh?
Story nambari 7, mabibi na mabwana ambao mnatusikiza kupitia 92.7 Jambo FM, inatokea kwenye gazeti la Majira ukurasa wake wa 19. Inasema mwenye umri wa miaka 70 ajifungua mapacha. Habari hii imetrend sana, lakini nikasema niilete hapa.
Bana nimeiona hii story bana.
Kuna mtu tu ana miaka 27 amekata tamaa na kitu.
Kabisa. Of course hii issue ya miaka 70 ni unusual, lakini ni vitu ambavyo huwa vinatokea.
Na ni usual. Lakini yeah, na inatufundisha na tutia moyo ya kwamba never say never.
Never.
Yaani usijikatie tamaa ama usimkatie tamaa mtu.
Yeah.
Kuna mtu anaumwa leo hii labda hali dhofri, unaelewa? Lakini dunia ina maajabu yake.
Nge kabisa.
Ukichanganya na hii teknolojia ambavyo imekuja na vitu kama hivyo, kwa sababu hili swala la inaitwaje kupandikiza, swala la kupandikiza. Nimeona sasa hivi kitaalamu wanasema vestomy, ndio nafikiri kitu kama hicho.
Wewe tuishi kwenye kupandikiza hapo ndo kila mtu anakuelewa.
Sasa nimeona kwa nchi za wenzetu hapa Afrika imekuwa biashara kubwa sana.
Yeah.
Yaani sasa hivi kuna watu wanakodisha matumbo yao na vitu kama hivyo yani, kwa hivyo yote kwa yote miaka 70 mapacha wawili.
Yeah.
No.
Sasa najaribu kuimagine kidogo.
Huko kwingine tusifike. Mwarilo kujitegemea.
Najaribu kuimagine.
Na mimi nilijua tu utaanza tena kuanza kucalculate,
Najaribu kuimagine.
Una imagine nini?
wakifikisha sijui miaka 3 mama atakuwa na 73, wakianza chekechea miaka 4 atakuwa na
Najaribu kuimagine. Najaribu kuimagine.
Kwa hiyo
75 mpaka afike, tusifike huko.
Sema ifikie kipindi
iko wazi kwamba hawa watoto yani iko wazi kwamba huyu mama ana wajukuu ambao wale wajukuu watakuwa ni
ana wajukuu. Lakini huyu mama alichelewa kwa mujibu wa story yake, yeye alichelewa, hakubahatika kuzaa na mumewe alifariki mwaka 91.
Sasa ana wajukuu kupitia kwa dada zake, kwa wadogo zake ya.
Labda dada zake, yes, kabisa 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 kabisa. Lakini na ifikie kipindi unajua kuna mtu mmoja mimi kunishauri akasema hivi, kwa mfano sisi watoto wa kiume unapotaka yani unapotaka kuongeza mtoto, jiulize kwenye ile miaka, yani kwenye umri ulionao toa miaka 60, toa miaka 60, yani miaka 60 toa umri ulionao, kusudi ujue utakapokuwa na miaka 60 huyo mtoto wako atakuwa na miaka mingapi.
Kwa wale wajukuu sasa watawahitaji hawa watoto. Mtoto wako huyu atakuwa na miaka mingapi? Ya.
Sio umekazana una miaka 59 bado umekazana na kuambia mimba wapi?
Ni hesabu nzuri sana.
Yes, yeah, ni vizuri sasa unazaa una miaka 70.
Ni hesabu nzuri sana. Ni hesabu nzuri sana.
Maisha menyewe ya mafupi.
Lakini hiyo miaka 70 mna calculate kwa watoto wa kike, lakini kwa wanaume wengi ukifanya mahesabu, I mean ukifanya tathmini, unakuta wanaume wengi wanaongoza kuwa na watoto akiwa na umri mkubwa zaidi.
Yeah, of course, of course.
Oh, yeah, ni ndio hiyo.
Of course kwa wanawake changamoto kubwa ilikuwa ni kibiolojia na teknolojia, umeona.
Biolojia.
Kwa hiyo nadhani sasa hivi kama teknolojia inaturuhusu, na of course hiyo issue ndio maana imeandikwa sana kwa sababu of course ni story, ni unusual, sio kitu cha kawaida.
Ni ndio, ni unusual kabisa kabisa kabisa. Yes, nafikiri itoshe tu kwa hapo.